Ni siku nyingine ndugu mtazamaji, tunakutana katika chaneli yetu pendwa, chaneli ambayo inaongoza kwa kukuletea habari za burudani, michezo na kadhalika. Kwa siku ya leo bado tuko na habari za kiafya au dondoo za kiafya, na leo hii tunadili na wanawake. Je, wajua sababu kuu za kuharibika kwa mimba? Najua wengi hamfahamu. Basi kama ufahamu, tega sikio ili uweze kujua sababu zinazosababisha kuharibika kwa mimba. Vyanzo vikubwa vinavyoweza kusababisha kuharibika kwa mimba, miscarriage, ni kama vifuatavyo. Mimba nyingi ambazo huharibika hadi wiki ya 20 husababishwa na tatizo hili la chromosomes. Na chromosomes huwa zinabeba genes ambayo hutambulisha maumbile ya mwanadamu kwa nje, yaani jinsia yake, ngozi yake itakuwaje, macho yake na vitu vingine vingi. Nisingependa tuingie ndani sana, lakini matatizo haya ya chromosomes huchangia sana kuharibika kwa mimba. Maambukizi katika mji wa uzazi wa mwanamke, infections. Kuna kitu kinaitwa pelvic inflammatory disease PID, yaani kuvimba kwa kuta za mji wa mimba au kuvimba kwa mirija ya uzazi, nayo pia huchangia sana kuharibika kwa mimba kwa mwanamke. Lakini pia kandida au fungus nazo pia huchangia sana kuharibika kwa mimba. Chanzo kingine kikubwa ni utoaji wa mimba za mara kwa mara. Wanawake au wasichana wenye tabia ya kutoa mimba moja au mbili au tatu, basi nao pia hukutwa na tatizo hili la kuharibika kwa mimba, kwani uingizaji wa vyuma ndani huweza kuharibu shingo ya kizazi ya mwanamke na pia kukumbwa na tatizo hili la miscarriage au kuharibika kwa mimba. Chanzo kingine kikubwa ni magonjwa ya zinaa, sexual transmitted disease. Magonjwa kama gonorea, kaswende mara nyingine sana huathiri mfumo wa uzazi wa mwanamke na hasa kwenye mji wa mimba na kufanya kuwa legevu, na hata ujauzito unapotunga basi huweza kutoka kwa haraka zaidi, hivyo husababisha tatizo hili la kutoka kwa mimba, miscarriage. Chanzo kingine cha mimba kuharibika ni tatizo la kisukari kwa mwanamke. Hii nayo huchangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibika kwa mimba, na mtu ambaye hafanyi uangalizi wa karibu wa tatizo la sukari basi husababisha glucose isitumike kama energy na hivyo kuleta madhara katika kizazi cha ujauzito. Kitu kingine ni homoni kuvurugika. Kwa mfano, homoni ya progesterone mara nyingi hufanya ile kazi ya kutunza mimba iendelee kukua, na kama kunatokea unbalance au kuvurugika kwa homoni hii, basi mara nyingi tatizo hili la mimba kuharibika hutokea. Dalili za kuharibika kwa mimba. Dalili kubwa kabisa ya kwanza ni damu nyepesi kutoka kwa mwanamke mwenye mimba. Dalili kubwa ya pili ni mwanamke kutokwa na damu yenye mabonge mabonge na inakuwa nzito. Dalili nyingine ni kubwa ni uchovu na maumivu makali mgongoni na kiuno. Maumivu makali ya tumbo wakati mwanamke anapokuwa ni mjamzito, lakini wakati huo huo anapatwa na maumivu makali ya tumbo ya mara kwa mara yakiambatana na maumivu ya kiuno pamoja na kutokwa damu nyepesi au nzito, basi ujue ujauzito wako uko kwenye hatari ya kutoka. Ni vizuri ukawasiliana na kituo cha karibu cha afya au kuwasiliana na mtabibu. Kama unakumbwa na moja ya mambo kama haya na usingependa kupatwa na tatizo hili la kutoka kwa mimba, basi ni vema kama ukawasiliana na wataalamu wa afya kwa msaada zaidi. Ili kuokoa wanawake wengi ambao kwa namna moja au nyingine hawajui chochote kuhusiana na chanzo, dalili au namna ya kuepuka tatizo hili la kuharibika kwa mimba, tafadhali hakikisha unawatumia wengine posti hii kadri uwezavyo, elimu iwafikie wengi zaidi katika jamii. Na kutakia siku njema, Mungu akubariki na kukulinda. Nafikiri ndugu msikilizaji na mtazamaji umeweza kuelewa tatizo au dalili zinazosababisha kutoka kwa mimba. Basi usiache kushare video hii kwa watu wengine au wanawake wengine ili waweze kujifunza, na kama kuna mmojawapo wao ana dalili kama hizo, basi aweze kuwaona wataalamu wa matibabu haraka iwezekanavyo. Asante sana, na usiache kusubscribe, kulike na kushare na kucomment.